Tuko hapa leo katika mkutano huu ambao umeandaliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na taasisi ya Thabo Mbeki pamoja na taasisi zingine kama Uongozi Institute kwa ajili ya kujadiliana. Rais Mbeki amekuja kwa ajili ya kujadiliana na jumuiya ya wanachuo na hasa vijana, na mada kuu inahusu uamsho wa Afrika, African Renaissance. Rais mstaafu Mbeki amekuwa mstari wa mbele katika kuzungumza juu ya uamsho wa Afrika, kwa maana ya kwamba Afrika inapaswa kuzitazama changamoto zake na kutafuta suluhisho ambalo linatokea ndani ya Afrika juu ya changamoto hizo. Kwa hiyo kuna vipengele mbalimbali na kwa kweli Rais Mbeki ameonyesha mfano ambao ni tofauti na viongozi wengine wengi ambao mara nyingi wenyewe huwa wanapenda kuzungumza, lakini kwa tukio hili la leo litaanza na majadiliano, na sehemu kubwa ya watu wanaojadili mada hizo watakuwa ni vijana.
Today we're at the University of Dar es Salaam, and the intention is for President Mbeki to engage with the academics and the students and the citizens of Dar es Salaam in Tanzania, understanding how they're thinking about the state of the continent and what must be done to ensure that the African Renaissance movement is catalyzed again. I think all of us as Africans can agree that despite all the efforts and despite all the work we've done over the years, the continent is not where we need it to be and where we want it to be.
Your Excellency, we are most grateful for you to consider the University of Dar es Salaam to host this year's Thabo Mbeki Lecture. It's an honor for which we highly appreciate. We commend your vision and tireless efforts to reposition Africa to its rightful place in global affairs, where it is not a passive observer, but an active and respected participant in shaping international relations and global power dynamics. The theme of this year's lecture, the State of the Continent, Reigniting the African Renaissance, could not be more timely or more urgent. You have set the tone for serious reflection and have reignited a long-burning flame, the desire for African transformation driven by African thought, African agency, African leadership, and the African people. The winds of change are gathering storm across the continent, but what Africa needs now is not cosmetic reforms, not rhetoric, but profound structural and ideological transformation that redefines governance, economic models, and intellectual production on African terms.
The current situation now is that you have a commission of the African Union on politics, peace and security, or political affairs, peace and security. It was a very bad decision. It might be cost effective in the sense that now you have only one commissioner instead of two. But the problem with it is that you are then killing what needs to be your lead commission, the Commission on Political Affairs, simply because of the volume of work with regard to peace and security. The matter that was raised in our agenda here about peace and security, Pan-Africanism and all that, it's a top-heavy matter on our continent. Conflict in the Sahel, conflict in Sudan, in the two Sudans, in the Horn of Africa, and in Great Lakes, and so on. Naturally, the commissioner responsible for peace and security must attend to all of these things. You add the burden of the politics, they will say, no, I'll come to that tomorrow. And yet the Commission on Political Affairs is the lead commission in terms of attending to the strategic challenges on the continent.
If you say, which AU says, the issue of African unity is important.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.